Like for example, nikiweza kuuliza, can you make just one joke for me?
Hey, hey. Wacha tujaribu.
Huko mbinguni uko nanisikia, nipe Bwana wa mandevu, nipe Bwana wa mandevu, nipe Bwana.
Profesa, ramba tada.
Wacha nikuulize. Eh, eh?
Ramba tada.
Kijana, na uongee kitu nasikia, what is form?
Kwani form ni gani?
Form unajua ni ile kiti tulikuwa tunakalia, you know in history, ile wakati wetu.
Eh.
Ile kiti ile ya bao ilikuwa inakaa hivi.
Kimbi kiti.
Eh?
Kimbi kiti.
What is kimbi kiti?
Unafahamu batanya nini?
Hey guys, welcome to my YouTube channel. It's Dorah. Please remember to like, share and subscribe. Leo tuko na nani?
Joki the chief strategist ama ukipenda professor.
Wow, which kind of content do you create?
For me basically I do skits sana sana and yep, with my brand nafanyanga bado zinaitwaje documentaries, vitu zingine mafilm, ma feature film kidogo.
Okay, are you a stand-up comedian or just do skits and everything?
Okay, for me I do skits basically. Hiyo ndio nimefocus nayo sana sana. Yes.
When did you start doing this?
3 years ago, following my advocacy, that is mental health advocacy. So I realized that people are going a lot, wanna go through a lot of issues. Eh? So as a way of to make hizi mental health issues zisakap kidogo, unajua tunaambiwanga laughter is the best medicine.
Yeah, exactly.
So I decided to venture to that hiyo content creation mode. Juu one napunguza hiyo mental health issues na bado napasa message through the skits and yeah, feature films zenye tuna produce.
Yeah. Okay, do you joke with just anything or there's something that you can't joke with?
It depends, it depends.
How?
So unajua, for example, when you talk about government, like good governance advocacy, we can still joke with it and pass the message with it, right?
Yeah.
But to some extent, iko zingine tuwezi ingia sana, tusijipate tumeabductiwa, then mtafurahishwa nani ukiabductiwa?
I know.
Eh,
Okay, is this something inborn ama uliamka tu asubuhi ukaona manze, hey, me I can do this perfectly?
I don't know, but I remember when I was a kid tulikuwa tuna perform kwa churches, mashule, nini nini. Kuingia high school the same, but sa fully actually nilikuwa nataka kuwa DJ once nilitoka.
Vitu zika change.
So ukiwa pale ukimix unajipata una make a lot of jokes hadi watu wanaona "Ah, we uko serious, so ingia pande hii ingine," so ikabidi tu.
So it means that your class, you in back in class, you used to joke a lot, ama?
Yeah, I used to, but unajua ni kitu unge realize until yeah, ujielewe kabisa.
Okay, like for example, nikiweza kuuliza, can you make just one joke for me?
Hey, hey. Wacha tujaribu.
Yeah, just one joke.
Hey, sema dilema. Hey, ushaijipata katika ile situation umeamka vizuri sana, hey, umeoga, hey, umejipaka kama perfume, marashi, manukato, ukitoka nje ya gate unakumbuka hey, unafaa uende maziwa. Unakimbia kwa duka vizuri sana, unachukua maziwa ya 40 liters ama I mean 40 shillings, unarudi kwa nyumba. Unaanza kuchemsha polepole, lakini katika hizo harakati juu unajua maziwa haijachemka, unaangalia kando kidogo, unafanya tu shughuli mbili tatu, unaangalia tena mara ya kwanza, unaona iko sawa, mara ya pili iko sawa, mara ya tatu sasa umeshasahau. Sema dilema, maziwa sema kuchemka. Hauwezi kunywa kitu, si tuonane.
Okay, that's fine. Maybe just give us your social media handles place wase wanaweza kupata.
Okay, mi unaweza nifuata katika platform zote. By the way, I'm also a nini, inaitwaje, parody artist. So unaweza nipata Blue Africa, Blue Africa. Unaweza nipata Mdundo, Boomplay, kila mahali, Spotify, YouTube, Joe K K E, JOE_K_KE.
All right. So guys, for more stories and videos, please remember to like, share and subscribe.